Kuna changamoto zake. Cheki kama huko. Huko kuna mahindi wameshachoma da. Mimi nakelekwa.
Eti huko hamna hata chakula huko.
Yaani kama ndo huku ndo kabisa bado ungebaki hata pale pale.
Vumilia mdogo wangu, tutapata tu sijali.
Da. Haya so maisha. Hakuna. Mimi nilikwambia kabisa, unaona sasa huku. Mimi nje imesha kama bwana, ni bora tu turudi nyumbani hapa.
Si unajua nyumbani tulikimbia shule mdogo wangu, tukirudi tena tutajiletea matatizo mdogo wangu. Vumilia, wewe ni mwanaume.
Lakini mimi nilikwambia.
Vumilia mdogo wangu, si unajua?
Aha, nimekumbuka.
Kumepata wazo.
Kuna dampo liko kule chanchi kule. Inabidi tuliwahi kabla giza lijaingia.
Ah, afadhali kumbe una akili mdogo wangu.
Twende. Dada skaka huyu.
Njoo njoo hapa.
Si kama wadogo zako hao, maana siku hizi wamekuwa machokola.
Joyce, Joyce. Yeye mnajifanya machokola wakati mna wazazi eti. Mna wazazi eti. Eh? Joyce njoo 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 hapa mama. Kwa kwanza nani aliwashauri kufanya hivi? Geuka huku. Nani aliwashauri kufanya hivi? Eh?
Dada.
Nani alikushauri kufanya hivi?
Ni dada, ni dada.
Eh? Wewe ni kama mnamdhalilisha baba.
Ni dada.
Mnakosa kitu gani?
Amna.
Ah, mnakimbia shule.
Ni dada.
Nimeshagundua mama aliniambia mnakimbia shule. Kuja huku. Kwa nini mnashindwa kufanya vitu vya msingi, mnafanya vitu vya kipumbavu?
Ni dada.
Eh?
Ni dada.
Ona mimacho kama mangedere. Mbona pumbavu sana mnanichanganya eh? Eh? Mnakosa nini nyumbani?
Hakuna.
Mnamdhalilisha baba nyinyi.
Hapana kaka.
Eh, nani aliwashauri kufanya hivyo?
Ni dada.
Eh? Kwa mnajifanya wa machokola, mna wazazi nyumbani mnakosa kitu gani?
Tusamehe kaka.
Eh? Aya, nani aliwashauri kufanya hivyo? Ah, wewe. Wewe.
Hapana kaka, hapana.
Ah, nimekumbuka mnakimbia shule, mama aliniambia. Sasa nyumbani pumbavu nyinyi. Sasa hivi tunaenda nyumbani. Mguu wangu mguu wenu. Ah, twendeni. Sasa aka. Pumbavu kweli aka. Na wewe dada yake unakuwa boya boya tu.